Kwani niliweka wapi? Yaani kwa hii nyumba ni kama vitu sinameanga miguu. Huwezi weka kitu mahali na uipate. Ah. Kamonya.
Yo.
Ulinionea ile kitabu ya records ya Maritati?
Hapana, sijaona.
Hakuna kitu unaonanga wewe. Maritati. Cha. Maritati. Aki, unaweza kumbuka ile siku ulipatiwa mbegu? Aki jamani, nimetafuta hiyo kitabu mahali nilimaki ile siku ulipewa mbegu, sioni haki. Unaweza kumbuka? Ah, Maritati, sitaki mchezo. Shughuli. Sasa kama wewe ukumbuki, mimi una expect aje nikumbuke ile siku ulipatiwa mbegu? Okay, sawa, naelewa kuna wakati mwingine inaweza kukua mbaya mpaka usitake kukumbuka, lakini unataka kuniambia hauna kumbukumbu yoyote kabisa ya ile siku ulipatiwa mbegu? Maritati, si ni wewe naongelesha shuali. Kwenda huko ng'ombe hii.
Awinja! Awinja! Mbona tunakuita na uitiki?
Ona hata hajajitayarisha.
Kimwana ni kama tu mtaenda mniache yake.
Kwa nini?
Niko na stress.
Ni nini tena?
Unajua Maridadi yako karibu kujifungua. Shida ni sijui ni lini. Na unajua huwezi achia ng'ombe iko karibu kujifungua mtu yoyote tu. Ng'ombe inajifungua inatakanga mtu anakaa hapo mpaka saa zingine itaangusha muriko placenta. Kwa sababu kama sio hivyo nini umbwa inaweza kuuma ng'ombe ama hata ng'ombe yenyewe ikule hiyo placenta. Na mnajua hiyo ni kitu itanipunguzia idadi ya maziwa ama hata ikaushe kabisa.
Kwa nini ukumbuki ile wakati ng'ombe yako ilipatiwa mbegu? Si mimi nakumbuka vizuri sana, hiyo ni ile time ulisema hautakuwa kwa chama ya Rose kwa sababu unapeleka ng'ombe yako ipewe mbegu. Na nikikumbuka vizuri ilikuwa ni kama around March.
Ah, kuna uongo. Ah, mimi Machi nakumbuka vizuri. Oh, wewe umesahau mambo ilifanyika Machi kweli? Haiwezi kukua Machi. Machi si ile wakati tulienda kufumania mzee wako na Jennifer wewe. Ulikuwa au kukua? Sasa wacha nikupatie story. Sasa mzee wake na Jennifer ilikuwa inasemekana ya kwamba wanaonekana wakirandaranda huko kwa shopping center, akimpeleka huko kwa mabaa kukunywa masota na manyama. Inhali nyumbani amemwacha huyu anang'ang'ana na mishebebe. Hehe! Sasa sisi tukajichocha, nikwambia twende. Hii kitu hatutakubali iende hivyo, lazima twende katambe katambe, twende tukawafumanie. Sisi yao shopping center kikuu na ingia unyo kwa unyo, tukaingia kwa hiyo baa tukapiga na mguu budu, tukaingia ndani. Tukaona si ndio huyu Geoffrey? Huyu ndio Jennifer. Hata tukakula step mbili nyuma. Mimi ninakwambia, ai, nilielewa Geoffrey. Ah, Geoffrey nilimuelewa. Mimi nakwambia ule Jennifer ni mali, siko ubaya lakini ule Jennifer ni mali. Mimi nakwambia hata ingekuwa wewe ni Geoffrey, au ungechukua Jennifer na sisi tukaelewa kabisa. Siwezi kusahau. Hiyo si ilikuwa tarehe 17 saa 3:30 asubuhi.
Awinja kutuambia stori za mbegu, haikukuanga March. Ilikuanga Februari.
Wewe unaharibu sasa maneno. Ai, Februari kani? Umesahau Februari nini ilifanyika wewe? Februari si ni ile mwezi wewe sasa kilikuramba. Ukumbuke? Wewe ulikuwa au kukua? Sasa wacha nikupashe. Mimi nakwambia mpaka nakumbukanga hivi hiyo story. Mimi naisha. Ah, huyo msichana. Unajua sasa Wycliffe bibi yake aligundua ya kwamba yeye na Wycliffe wana chat. Ah, bibi ya Wycliffe ni nani? Ali time sorry tu akaingia kwa kichaka. Akamngojea hapo. Sasa hiyo amepepa kuni refu nono. Kangoja sasa ile anapita. Akamrunda tamu ya mgongo. Alikuwa tu hivi. Hivi mama. Why? Why? Siwezi kusahau. Ilikuwa Februari tarehe 10 saa 7 mchana.
Awinja, lakini shida yako kubwa huwa gani? Yaani wewe unajua sana kuangalia records ya mambo za watu, lakini records ya ng'ombe yako kukumbuki.
Mpaka unashanga kati ya yeye na Maridadi, mgeni ndo ng'ombe.
Si ndio ng'ombe?
Ng'ombe hisi nini? Ah, Kamonya, umepata kitabu?
Sijapata kitabu lakini nimepata mtu mwenye anaweza kusaidia.
Sasa huyu mtu anatusaidia aje? Alikuwa ikipewa mbegu atatupea tarehe.
Habari zenu?
Utasiweza.
Naitwa Duncan, mimi ni daktari wa wanyama, yani vet. Nimeambiwa ng'ombe yenu iko na shida.
Wewe, hii ng'ombe haina shida. Ng'ombe yangu ni mimba tu iko na. Ile shida iko ni hatukumbuki ile siku mbegu ilipeanwa.
Oh. Haya, kidogo tu.
Wale.
Kidogo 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 kidogo. Hii haina mimba.
Ati wewe unamaanisha nini haina mimba na mimi nilikuwa hapo ikipewa mbegu? Unamaanisha nini haina mimba ila hali nimewacha shughuli zangu zote ndio niweze kushughulikia Maridadi inipatie mtoto na maziwa? Unamaanisha nini haina mimba wewe?
3 weeks after kupewa mbegu ilikuwa bado inapandia ng'ombe zingine.
Hey, ilikuwa inapandilia ng'ombe zingine lakini nikajiambia hii ni kitu iko kwa ukoo.
Ndio maana mimi hupenda kutumia Ndume app kama vet.
Ndume app?
Hiyo ni gani?
Hiyo ni mimi sijasikia.
Ndio app tunatumia sisi kama mavet. Inatusaidia sahii ku keep records.
For example, nikipea ng'ombe yako mbegu, naweka hiyo record kwa Ndume app. Ina store vizuri, safe. Hii mambo ya karatasi, unakumbuka venye tulikuwa tunawaandikia risiti?
Hata usinikumbushe, si mimi hiyo ndio kitu imenifanyikia. Mahali tuliandika nimetafuta hiyo kitabu siipati.
Saa zingine risiti inaweza potea, lakini kwa hii app records hazipotei, na uzuri ni itakuonyesha hata wewe message. Nikiweka tu hivi na kutumia wewe message na inakuonyesha ni ndume gani imepeana hiyo mimba.
Ah.
Alafu itakuwa inakupea notifications after 3 months, inakwambia confirm kama mbegu kweli ilishika.
Wewe, kwani kuna vile inaweza kosa kushika?
Ya huyu haijashika. After 7 months notification drying.
Try.
Drying.
Drying ndio gani?
Aya, amjui pia drying?
Ah ah.
Drying ni after 7 months unawacha kukamua ng'ombe.
Kocha we wacha. Na chache kukamua ng'ombe yangu after 7 months. Hiyo ni kitu tumekuwa tukifanya. Ng'ombe inakuwa na mimba tunaikamua mpaka inasaa.
Hiyo ni makosa. Unafaa after 7 months unafaa uache kidogo. Unafaa uache kukamua.
Ala.
Hata huyu ni client mwingine napata notification yake.
Akona huyu ako busy.
Unaona huyu tumekuwa tukiwalk na yeye. 3 months tukaenda tukaangalia, 7 months drying, sasa the 8th month ndio inafaa kwenda kumfunza steaming.
Steaming. Kocha ile ya homa.
Si ndio, ni hiyo.
Ile unaweka maji moto kwa beseni na matawi unajifunika na mlingeti.
Mpaka ni hiyo.
Ah.
Hapana, si hiyo. Steaming ni 1 month before izae unaipea nutrition ndio ipate nguvu wakati wa kuzaa.
Oh, wakati wa kusani nimejua ile wanasemanga calcium. Si unasikia ati kama haina hiyo calcium, ng'ombe inaweza kuanguka ile wakati inajifungua na hata ifinye mtoto.
Exactly, ndio hiyo. Ndio maana nakwambia hii Ndume app inanisaidia sana as a veterinary. Hadi mimi nashangaa vet mwenye atumii Ndume app anakosa sana.
Kwa hivyo unaniambia mimi kama mkulima ni muhimu sana nikuwe na ule vet ambaye yako na Ndume app.
Ana lack. Hata communication yenu inakuwa efficient, inakuwa mzuri kabisa. Unapewa notifications, unakumbushwa, hiyo data yote iko stored.
Afadhali hivyo tumekuja hapa. Tunaona tumejifunza kitu.
Mtanilipa?
Na hii Ndume hapo inakaa ni mzuri.
Sana.
Unaona na keep records, venye AWINJA na keep records za udaku za watu.
Hapo hujakosea.
Umesema ukweli.
Ewe, unaona huyu anasema hiyo mambo yangu ati ya kukeep records za utaku za watu kwa sababu alipigwa na kuni kwa sababu bwana yake.
Kidogo.
Ah, huyu mwingine.
Kidogo kidogo kidogo.
Mwache aongee mtoke.
Weka maji.
Bwanake alikuwa anamnunulia Unaona papa, si mnaona vile mnakaa smart.
Weka maji.
Mama, mimi sio Man U, mimi ni Arsenal.
Inombe nyama ni makanyi. Red Devils. Wewe kama sio Manchester kwa hii boma, utoke uende ukatafute baba yako na uchue sitakukatia shamba. Umesikia? Chichi MU.
GGMU.
Go go Manchester United.
Go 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 Manchester United.
Go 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 Manchester United.
Go go Manchester United.
Tuko sawa. Angalieni huko. 1 2 3 go. Super. Sasa naona tuko pamoja. Nyinyi ni watoto wazuri. Nataka mnilindie hii boma. Nataka kwenda safari kidogo. Nataka kuingia hapa London. Nataka kwenda kuona hii game ya Manchester United na kale katimu. Unajua kwa katimu hako sijui Arsenal. Nataka kwenda kuona hiyo mchezo kidogo. Sawa sawa. Kwa hivyo mkuwe watoto wazuri. Mulinde hii boma. Kitu yoyote ikiisha, msiogope kwenda kwa jirani kuomba. Sawa sawa. Haya papa, nilete transport yangu hapo. Lete transport. Wewe sikiza. Wachana na hizo matimu zitakuletea aibu. Fuata timu za nguvu. Sawa sawa.
Sawa.
Ah, asante sana papa. Hiyo ni mzuri. Unataka nikuletee nini?
Fanta.
Banda. Na wewe? Lollipop na ice cream. Sawa sawa, hiyo iko sawa. I will miss you. I will miss you. I will miss you. Bye papa. Asante sana. Glory, glory, Man United, daddy. Glory, glory, Man United.
Glory, glory, Man United.
Boy, one glory, glory, Man.
Glory, glory.
Ay, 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 ay. London. OMG. Old Trafford, here I come. Woo! Ay, na weta leo imekubali, eh? Hata hakuna turbulence. Bo, bo. Ooh. Chacha, aisopoko too soon. Ai, ndo mapolisi wa traffic. Akichamani na hata sikupepa license, hata visa sina. Chacha, chacha. Sijui kama niko na 50 pop hapa. Ngoja. Hawa sio wa Kenya. No, no, no. AWINJA, avoid eye contact. Avoid eye contact. Oi, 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 oi. Aki ndio, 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 ndio. Ah, wewe mume nipata. Ah, Harunga. Nipatie kawaida bar. Ah, nzuri.
Inanikumbusha ile wakati Muhonja Mgongowasi alipatiwa kureti ya soda kama mahari. Vile mnavyojua leo ni siku kubwa ya Mgongowasi Muhonja na mzee wake Tubi Bwana Kehete. Wapi makofi yao tafadhali? Na sasa tunaenda kwa ile jambo ambalo ilituleta hapa, ambayo ni mahari. Muhonja Mgongowasi amekuja kutolewa mahari na mzee wake Tupi Kehete. Kwa hivyo nataka tuandae vidole, nyorosha mkono, tayarisha, tayarisha. Sasa wapi kelele na makofi na nduru ya mahari ya Mgongowasi Muhonja? Njoyo, simameni Njoyo, Njoyo, isiwache iendelee. Eye, le, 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 aye, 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 aye. Kwa hivyo asanteni sana, mnaweza keti chini ama wacha, simameni tu. No, I meant kaeni chini ama simameni ama endeni nyumbani. Sorry, kaeni chini. Wapi makofi ya kuketi chini? Hey, wow, what a time. Inanikumbusha trip zote za shule. Yaani tu ulikuwa unataka kwenda trip kwa sababu ulikuwa unajua kutakuwa na soda. Ai, what a time. Inanikumbusha Merry Christmas sote, eh? Mapochopocho zimeandaliwa, lakini soda haingewahi kosa. What a time. Wewe inakukumbusha nini? Ukiona hii Coke ya chupa inakukumbusha nini? Let me know in the comments. What a time.